Online TV.
Leo waziri wa habari Nape Nnauye amefanyiwa mahojiano na Clouds Media. Moja kati ya mambo ambayo amezungumza ni bei ya data kwenye mitandao ya simu, na akitoa ufafanuzi, Waziri Nape ameeleza mambo mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba yamewagusa Watanzania walio wengi, hasa kwenye mitandao ya kijamii huko Twitter. Kwa kweli habari imekuwa ndio inayotendi hivi sasa. Wengi wanamkosoa Waziri Nape, lakini wapo pia wanaompongeza na kumtetea. Kabla sijaenda kukuambia kile ambacho amekizungumza Nape kwa urefu kidogo, fahamu kwamba wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wengine wakiwa ni viongozi, wameonyeshwa wazi kutoridhishwa na kauli za Waziri Nape. Mmojawapo ni John Mrema. Yeye anasema huyo waziri anatupanga sana. Mwambieni internet nchi alizozitaja ni free, popote unapokuwa unajiunga na free wifi. Hayo mambo ya kununua bando yameachwa kwa taasisi. Hapa kwetu wapi unakutana na free wifi? John Mrema ameandika hayo katika Twitter huku akiambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa umechapishwa na Clouds Media ukieleza, ukimnukuu Waziri Nape ambaye amesema inawezekana bei tunazouzia data ni za chini ukienda nchi kama Afrika Kusini, Uingereza, Canada, kwa sababu uchumi wao ni mkubwa. Sisi bado watu wetu ni maskini, na ndio maana kama serikali tunachofanya ni kudhibiti tusipande sana. Sawa bwana eh? Lakini kama hiyo haitoshi, akaongeza kitu kingine hapa, Ujugu Arena sasa nini nini hapo, aka tweet kwamba kutetea tozo ni kutuonyesha jinsi gani kichwa chako unakitumia kama kifuniko cha shingo tu. Ujugu Arena, tuendelee kuwatambua wanaotumia vichwa vyao kama kifuniko cha shingo. Alafu hapo ikionyesha ujugu huo ambao umechapisha kwamba Coastal Union, Beauty Beauty nini, mlete mzungu Kagera. Kutetea tozo ni kuonesha jinsi gani kichwa chako unakitumia kama kifuniko cha shingo tu. Bana, sasa mbali na John Mrema wako wengine pia ambao wamepata nafasi ya kuzungumza, akiwemo Toa Mwaipaya ambaye naye ame retweet kile ambacho amekisema Nape pale Clouds kwamba kelele za bando zilikuwa zikisikika ni kama vile serikali haifanyi chochote. Nataka niwahakikishie wananchi, haiwezekani serikali ikakaa hivi hivi, watu wanapiga kelele, wanalalamika, na pengine inawezekana labda kinachofanyika hakisemwi, ndio maana wanaona kama hawa watu wapuuzi. Ananunua bando wanalotumia Watanzania sinunuliwi. Kwenye tozo, naomba Watanzania wekeni hasira pembeni, ulizeni kwa staha. Ukiuliza kwa staha utajibiwa kwa staha na mtapata majibu mazuri. Nape Nnauye akizungumza hii leo Clouds TV. Sasa Twaha Mwaipaya huyu ni miongoni mwa wahamasishaji kule CHADEMA. Alikuwa anachokifanya ni kama kunukuu tu kauli za Mheshimiwa Nape akihojiwa pale Clouds. So far so good, nataka kuelewa kwamba Mheshimiwa Nape Nnauye tangu Agosti 19 amekuwa akitoa ufafanuzi mbalimbali kuhusiana na hizi tozo. Kwa mfano nilikuwa natembelea kwenye Twitter yake nimekuta jana aliandika kwamba kwa heshima ya wale waliouliza masuala ya data kwa niaba ya kuelewa na kujadiliana kwa staa kwa lengo la kupata mwafaka kwamba Rais Samia hajachukua hatua juu ya jambo hili, si kweli. Bei ya juu mwezi Machi 2021 ilikuwa shilingi 40.04. Bei ya juu mwezi wa 8 2021 ni shilingi 9.35. Tuanzie hapa. Unaona bwana eh? Sasa fahamu kwamba Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amebainisha kuwa serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imefanikiwa kupunguza bei ya data iliyotozwa kwenye simu kutoka shilingi 40.04 Machi mwaka jana hadi shilingi 9.35 mwezi huu. Nape ametoa ufafanuzi huo kupitia ukurasa wake wa Twitter kutokana na baadhi ya watu kulalamikia bei kuwa juu hasa ya data inayotozwa kwenye simu nchini. Kwa heshima ya wale hilo tayari. Jedwali la bei za data kwa MB moja kwenye soko la rejareja kwa mwezi Machi mwaka jana linaonyesha wastani wa bei ya chini ya data ndani ya vifurushi ilikuwa shilingi 1.11 na bei ya juu shilingi 2.80. Linaonyesha pia MB moja nje ya vifurushi vya chini ilikuwa shilingi 24 9.16, wakati bei ya juu ilikuwa shilingi 94. Kwa hiyo ukisoma majedwali hayo mawili utaona kuwa kazi ya kwanza ya serikali ya awamu ya sita ilikuwa kutoa bei ya juu, ilikuwa imefikia yani shilingi 40.4 kurudi mpaka shilingi 9.35. Inawezekana kwa wengine hili si jambo kubwa, lakini ni kweli jambo kubwa. Alieleza kuwa kama ulivyo uzalishaji wa bidhaa nyingine zozote, zipo gharama za uzalishaji unit moja inayosafirisha data. Amesema serikali inaendelea kuona namna itapunguza gharama za kuzalisha data nchini ili bei yake ishuke na kazi ya kwanza kufanikisha hilo ilikuwa kupata uhalisia wa bei ya data. Alafu ndio unaangalia kitu gani unaweza kufanya ili kupunguza gharama za uzalishaji kusaidia kupunguza bei ya data. Ndio kazi serikali inaendelea tunayo, na tuone maeneo gani yakiguswa yatapunguza bei ya kuzalisha katika mazingira ambayo gharama za uzalishaji zinaongezeka. Na pia amefafanua vifurushi ambavyo ni vya huduma ya ziada ambavyo kwa Tanzania vimegeuzwa kuwa huduma ya msingi. Machi mwaka jana ilikuwa shilingi 1.11 mpaka shilingi 2.80, na baada ya kutengeneza msawazisho wa kupunguza ya juu ndio wastani ukawa shilingi 1.75 mpaka 4.67. Hata hivyo, katika ukurasa wake huwa ameendelea kuwataka Watanzania wenye malalamiko kuhusu bei zinazotozwa katika huduma za simu kuleta ushahidi kama zinatozwa zaidi hadi hatua zichukuliwe. Sasa leo Nape akizungumzia kupanda ya vifurushi katika mitandao mbalimbali ya simu, Nape amesema wananchi wanapaza sauti kuhusu kupanda kwa bei za vifurushi na muda wa maongezi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na tathmini inakuja ikiwa imepita miaka 4 tangu kufanyika hivyo kama sheria ya mawasiliano inavyotaka. Kisheria tunapaswa kufanya tathmini kubwa kila baada ya miaka 4, na mara ya mwisho ilifanyika mwaka 2018, licha ya kuwa katikati huwa tunafanya mabadiliko madogo madogo kutokana na sababu mbalimbali. Kuhusu kupanda kwa gharama za vifurushi amesema kumetokana na sababu mbalimbali. Miaka ya nyuma baadhi ya mitandao ilishusha bei zake zaidi ya bei elekezi iliyowekwa na serikali kwa lengo la kuvuta wateja. Amesema jambo hilo liliizindua serikali na kuingilia kati walipoona mitandao hiyo inazidiwa na wateja na huduma kuwa chini. Nape amesema kampuni zilizotakiwa zimeshusha zaidi gharama walizopandishia japo hajafika kiwango cha bei iliyopitishwa na serikali. Akifafanua zaidi, Nape amesema wakati bei iliyopangwa kwa unit ilikuwa ni dola 2.03 kwa bei ya chini na bei ya juu dola 9.35. Wapo walioshuka na kufikia dola 0.63 na walipandisha kufikia dola 40.5. Serikali ilipoingilia kati sasa walikuwa chini kwa dola 0.63, tuliwapandisha na kufikisha dola 1.2.71, huku waliopandisha walishusha kutoka dola 40.5 hadi kufikia dola 9.35 kwa unit, amesema waziri huyo. Amesema pamoja na hayo yote, kila mtoa huduma anapaswa kutangaza wale wanaopandisha au kushusha gharama kwa wateja wake, na hii ni baada ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ambao ndio wadhibiti wakubwa kukubaliana. Hata hivyo, amewataka wananchi kuelewa kuwa serikali haipuuzi malalamiko wanayoyatoa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.